Leo najisikia kuongea maneno haya kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Niseme kwamba katika maisha tujue kwamba kila kitu kina mwisho wake. Hilo ni jambo la muhimu sana la kulifahamu kwamba kwenye maisha kila kitu kina mwisho wake, na ndio maana Yesu aliwahi kusema maneno haya katika kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 25, nisome. Anasema, kwa kuwa yafaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au akajipoteza mwenyewe? Yafaa nini mtu akaupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Lakini pia nisome na kitabu cha Luka tena sura ya 12 mstari wa 15, anasema hivi akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyote alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo au atakavyokuwa navyo. Mimi nisemacho ni kwamba maisha tuliyopewa dunia ni dhamana tu. Kwako Jakaya Kikwete, maisha tulionayo ni dhamana tu, na kuna watu fulani waga wanazungumza kwamba wewe unamsema rais vibaya, unamsema kiongozi vibaya. Unajua mimi nijuacho, matendo mabaya ndiyo humchafua mtu. Mtu kama akiacha matendo mabaya, huyo atapata sifa njema. Kuna watu ambao ni baada ya kutoa clip fulani iliyotoka, kuna watu wanasema umetukana matusi, umemtukana. Hapana, nimesoma maandiko yanasema kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu. Kwa hiyo kama yeye hawaonei watu, kwa mujibu wa maneno yako Jakaya Mrisho Kikwete, tunasema tokea Rais Samia akaingia madarakani ndio nchi imetulia, ameikusanya mali pamoja. Hivi kweli nchi ina amani hapa tunapoongea? Kuna watu wametekwa, tukitaja tu majina ya baadhi ya watu waliopotezwa, kuna mmoja tu kijana aliimba Oktoba, wajinga ndio watakaotiki, mpaka leo tunapoongea hajulikani alipo. Haya, uje wakina Deusi Soka, uje wakina Mdude na kina Sativa Asante, hao ndo kidogo waliponyoka kwenye mikono ya watu waliweza kuwateka, ambao kwa sababu alipokuja kutoka akasema aliyeniteka ni Mafwele. Mpaka leo iwezekana, mpaka kesho bado ni askari. Alafu unakuja unasema tuna amani nchi ya Tanzania. Yawezekana amani ni nyinyi kutembelea magari mazuri ya kifahari. Yawezekana amani ni nyinyi kula vizuri na watoto wenu, ila huku chini huku wabaki watu wanamenyeka, watu wanahenyeka. Sasa mimi ninachoweza kukwambia Mrisho Jakaya Kikwete, maisha yana mwisho. Kila jambo lina mwisho wake, lina mwisho kila jambo, hakuna marefu yasiyo na ncha. Na maandiko yanasema ukipandacho utakivuna. Na tena mahali pengine maandiko yanasema hivi kwenye kitabu hiki cha Wagalatia, au nisome Luka hapa 6 mstari wa 31. Maandiko yanasema usihukumu ili usije ukaja ukahukumiwa. Usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Tungetamani kuona kwenye sera zinazoendelea ndani ya CCM mkisema mtakomeshaje masuala ya utekaji, lakini hakuna mnachoongea masuala ya utekaji, zaidi tu mnasema kwamba tutaongeza walimu. Walimu wenyewe ni hizi elimu ambazo tulizosomea sisi, mpanza na miguu mingapi, ndio tubaki tunasomea hivyo, ndio mnaongeza na walimu tena, tubaki tuna kwenye hizo elimu na mnaongeza walimu, mnaacha kuwekeza nguvu kwenye vitu vya maana. Lakini pia nakuja nastaajabishwa unaposema kwamba sasa hivi sasa mtu akifa mwili utakuwa unachukuliwa bure. Kweli hayo ndio yaliyobaki tujadili. Baada ya kujadili jinsi gani tunavyoweza tukatatua watu wawe wazima, watu jinsi gani wakiugua wapate matibabu, mnajadili mtu baada ya kufa mwili utachukuliwa bure. Hivi kweli haya ndio tunakuja kusema tuna kiongozi mwenye akili? Na hata kama kweli ndo Kikwete ndo unaoshauri haya mambo na shauri hivi hivi, kweli tunasema tuna viongozi wenye akili? Akili mnajadili baada ya mtu kufa, baada ya kujadili matibabu mtu atayapataje ili asije akafa. Hey, mwe mwasititi nyie wanadamu, jueni kwamba haya mambo yana mwisho wake, yana mwisho wake. Nisome hapa kwenye kitabu cha Luka sura 6 mstari wa 37, nasema hivi: msihukumu nanyi hamtahukumiwa, msilaumu nanyi hamtalaumiwa, achilieni nanyi mtaachiliwa, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Mimi nachoweza kusema, laiti kama mungelikuwa ni mnasikiza mashauri ya watu wa Mungu, mungejua kwamba maisha haya yana mwisho wake. Kile usichopenda kutendewa usiwafanyie wengine. Kama watoto wako wanakula vizuri, wanatembelea magari ya kifahari, we jua uko kiongozi ili kusababisha maisha ya Watanzania na yenyewe yawe hivyo, lakini sio hii ambayo sasa hivi Watanzania wanachomana wao kwa wao moto huku mitaani kwa sababu ya kuibiana. Hiyo yote ni kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Wanawake wanajiuza, ukitembea kwenye mabao wanajiuza. Yote ni kwa sababu ya maisha. Kuwa kiongozi ni kurahisisha maisha, mfumo uwe mwepesi kwa watu kuishi. Sasa unakuja unaona Tanzania gesi tunazo, lakini cha ajabu kilo 23,000 si 24, una kilo 20 25,000 si 24. Nchi za Cuba ambazo zinaagiza vitu nje, zinaagiza gesi nje, gesi 2,000. Yaani mimi niposikia mpaka nasikitika, nasema jamani, hivi hamuna hata huruma? Hamfahamu kwamba kuna maisha baada ya maisha haya? Kwani nyinyi ndo mtaishi milele kwenye dunia hii? Mutaishi milele kweli? Lakini mbali na hapo, angalieni. Ndio maana kwa sababu inawezekana mnasumbuliwa na pressure, kansa, kisukari na kila aina matatizo yanakuwa yanawafuata. Yawezekana hamfahamu. Maandiko yanasema akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Nisome hapa kwenye kitabu cha Warumi hapa, usikie maandiko yanavyosema. Warumi 2 mstari wa ngapi hapa? 11 nasema ziki, Warumi 2 mstari wa 9 anasema ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu, Myunani kwanza na Myahudi pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Heshima yoyote utaipata kulingana na yale utakayotenda. Uzima wowote utaupata kulingana. Uwezo ukaa kuna watu fulani wanalia mahali fulani, wewe unasema nchi ina amani. Ndio maana mikansa inawasumbua na nyinyi, pengine pressure, kisukari, migonjwa isiyotibika, migonjwa ya miguu, miviwani mnayovaa ni magonjwa hayo, kwa sababu ukipandacho utakivuna. Uwezo ukawa unaumiza watu, watu wanalia kwa sababu ya maamuzi yako mabovu, wewe ukabaki na amani. Mungu kwa kuwa ni Mungu anayesikia kilio cha maskini, ndio maana anaruhusu pengine na nyinyi mpigwe pigwe kwenye miili yenu. Ndio maana watoto wenu kwa sehemu kubwa utakuta wengi wao wanakuwa na maadili machafu, wengine wanakuwa wanajiingiza kwenye masuala ya ushoga, kuibia madawa kulevya, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu wenyewe. Na wahubiri ambao mnakuwa mnawasikiza akina Mwamposa wanauzia tu watu mafuta, hao wahuni hawa wangekuwa wanawaambia maana halisi ya ubinadamu ni kusababisha wanadamu wengine wafurahie uwepo wako duniani, lakini sio hii ambayo nyinyi mtakusanya tu mali zinakuwa kwenu. Hiyo ndo amani. Watu wanatekwa, hiyo ndo amani. Watu wanalia, hiyo ndo amani. Watoto wenu wanatembea magari mazuri, hiyo ndo amani. Mmetafsiriwa vibaya na maandiko yanasema uzima nani, wingi wa mali, uzima wa mtu umo katika wingi wa mali alizonazo. Mali hizi mutaishia kuwa nazo tu hapa duniani, mutaishia nazo tu hapa duniani, mutaondoka, mutaziacha. Maandiko yanasema tulikuja uchi, tutaondoka uchi. Na kwenye Uislamu uwaga kuna lugha inatumika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So yani sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote kwake tutarejea. Tulikuja uchi, tutaondoka uchi. Mimi nakwambia Kikwete, nakwambia na Rais Samia, nakwambia uzima wa mtu haumo katika kwenye mali mtakazojikusanyia, haumo, haumo. Munajidanganya bure tu, munajidanganya bure tu. Mungelisikiliza mungesikiliza haja na vilio vya Watanzania mukatatua. Mimi nahisi huo ndo binadamu, watu kufurahia uwepo wako na wanakuombea dua nzuri, wanakuombea dua njema, na ndio maana utakuwa na wingi wa siku za kuishi duniani. Lakini msizani kwamba kujimilikisha mali nyingi mwisho wote we jua utaziacha tu, mutayaacha tu. Na maandiko yanasema kwenye kile kitabu anasema kwamba kitabu cha Ufunuo ile sura ya ngapi pale? Sura ya 21 hapa nisome hapa. Ufunuo sura ya 21 hapa. Ufunuo sura ya 21 afu nitamalizia na kitabu fulani hapa. Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema vibali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Jua baada ya maisha haya kuna hukumu ya Mungu.
Wauaji, wazinzi, wote, watekaji, wadhalimu, wanyang'anyi, iko hukumu ya Mungu inakuja kwa ajili ya maisha yenu. Iko hukumu. Wewe jua baada ya maisha pana maisha mengine. Hata kwenye Uislamu kwenyewe na hakika huwa mnahubiriana au muna yako mawaidha yanayojaribu kuonyesha wanadamu tuishi kwa kujihadhari, kwa kuwa sisi saa yoyote sisi ni kama mshumaa, saa yoyote mwenye mshumaa akitaka kuuzima atazima tu saa yoyote. Kwa mimi nachoweza kushauri, ingiweni na ubinadamu. Sasa hivi hamjadili hata watu kutekwa kwenye sera zenu mnapozunguka kwenye kujinadi, hamjadili hata watu juu ya swala la watu kutekwa. Mnaangalia tu hata naona wako makada paka CCM. Sasa hivi tumefanya mpango, atakayemsema mama vibaya, atakayemsema rais vibaya tutamloga. Na wao vijana wanaojitokeza, hao polisi tukiwapoteza wanaombeza mama, polisi msiwatafute, wanaombeza rais. Anabezwa Mungu, anabezwa shetani, awe rais. Rais yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Yeye hii nchi umesikia ni ya Rais Samia hii au ya Kikwete hii? Hii nchi ya Tanzania ni ya Kikwete au ya Rais Samia hii? Hii nchi ni yetu sote. Kutangulia kuwa kiongozi mbele ni kutangulia kubeba lawama za watu wote watakaokuwa wanalia. Anayelia kwa masuala ya utekaji atakutupia lawama. Anayelia kwa habari amezulumiwa na mtu fulani atakutupia wewe lawama. Ndio maana ya kuwa kiongozi. Kiongozi ni kutupiwa lawama zote. Ndio maana kwa sehemu kubwa hata Mungu anatupiwa lawama zote na watu wote. Wengine wanasema Mungu yuko wapi? Mungu ni mpumbavu. Mungu kwa nini atuache hivi? Mungu wote wanatupa lawama kwa Mungu. Iwe wewe kada wa CCM, si mbunge, si waziri, si rais, wewe usitupiwe lawama. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ila nachokuja kumaliza kusema kwamba pana maisha baada ya maisha haya, na hata kwenye maisha haya kuna namna ukipandacho utakivuna. Kama asemavyo Alfa ni Polepole kwamba kuna wakati waliolihujumu taifa hili watanyongwa mchana kweupe, wataozea jela. We jua hayo yapo, yaliwahi kuwapata baadhi ya watu kwenye Biblia hii. Sisomi tu maandiko, ila maandiko yanasema kwamba msijidanganye, Mungu hazihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, iwe kwenye maisha haya au baada ya maisha, bado utavuna. Utavuna. Uwezi ukapanda dhuluma ukaja ukavuna raha. Na ndio maana maandiko yanasema ziki na taabu kwa kila mwanadamu atendaye uovu, kwa Myunani kwanza na Myahudi pia. Mimi nachoweza kushauri viongozi, muingiwe na ubinadamu, mugeuke, muwe na ubinadamu. Jueni kwamba mnavyohangaika navyo mtajichumia makontena na makontena hizo mali, lakini mtaondoka, mtaviacha, mtaviacha, watavitumia wengine. Tena watoto inawezekana wakavitumia kwa mambo ya hovyo ya anasa tu. Kusanyeni sana mnavyovikusanya hivi. Na kuja na sera za ajabu ajabu, si mtu atachukua mwili wa marehemu bure. Mnaacha kujadili watu wanaoumwa jinsi gani ambavyo tuondokane na vifo hivi vinavyokuwa vinatokea tokea. Na kuja na sera kwamba maendeleo tume nani matundu ya vyoo. Kweli ndo kwa karne hii ya 21 kujadili matundu ya vyoo. Mnaacha kurahisisha maisha ya Tanzania. Leo watu wa Tanzania wanachomana moto kwa sababu ya wizi. Leo hii mavikundi ya panyarodi yamekuwa mengi, makanisa yamekuwa mengi, ni kuibia tu watu yote kwa sababu ya maisha magumu. Ni kuuzia tu watu mafuta ya upako sijui na keki za upako. Wote wanakubali kuwa matapeli kwa sababu ya hali mbaya kimaisha. Lakini mngerahisisha maisha ya Watanzania, nadhani hata mavikundi ajabu ajabu yangekuwepo, wanawake kujiuza yangekuwepo. Naishia kusema sauti ya mtoto mtu aliye kutoka nyikani anasema, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, apate kutimiza wajibu wake angali akiwa bado yuko duniani. Tazama, Mungu mlipa haki wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndiyo maana neno Maranatha. Amen.